Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tumesikia kutoka Injili takatifu jinsi ambavyo Yohana huyu aliyempenda kweli Yesu anashangaa na anauliza na anatoa taarifa, Yesu, kuna mtu huko ambaye si miongoni mwetu na anafanya yanayotuhusu, anafanya yale ambayo sisi tungepaswa kufanya. Na Yesu anamwambia, ambaye si kinyume chetu, basi huyo ni upande wetu. Ndugu zangu, Yohana anasema haya kwa sababu anajitazama yeye na wanafunzi wenzake, mambo mangapi wameyaacha kwa ajili ya Kristo. Mara ngapi wamemsikiliza Kristo, tena pengine kwa siri. Yesu alikuwa ameshawafanya kuwa ni special, ni kundi lake pekee. Na tena Injili inayotangulia kabla ya Injili hii, wanafunzi hawa wanashindwa kutoa pepo kijana mmoja. Yesu anawasaidia. Anajiuliza kwa nini wengine wanaweza wakati hawako pamoja na sisi. Hata sisi katika maisha yetu ya kila siku, kuna wakati mwingine hatupendi mambo mazuri yafanywe na watu wengine. Tunajisikia vibaya kwa sababu tunaona kama wema ni sisi ambao ni halali yake sisi kuufanya. Tunaona wengine wakifanya wema tunachukia, si kwa sababu ya ule wema, lakini kwa sababu sio sisi tuliofanya ule wema. Tena wakati mwingine tunatamani tuazimishe, kama Yohana anavyotoa taarifa, tulimkataza kwa sababu hayuko upande wetu, kwa sababu si miongoni mwetu. Tumwombe Mungu atusaidie, tuache ubinafsi wa kutamani kusifiwa sisi peke yetu, tuache ubinafsi wa kutamani mema yote yatoke kwetu. Wakati mwingine tunadhani kwamba ni sisi ambao tuna umiliki ule wema, lakini Mwenyezi Mungu hawezi kuzuiliwa kufanya kazi kwa yeyote. Tumsifu Yesu Kristo.